Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini kwa tiketi ya ACT Wazalendo Zitto Kabwe kutoa na kuandika maneno ya uchochezi kwa muda wa mwaka mmoja. Zitto amehukumiwa leo mahakamani hapo baada ya kutiwa hatiani katika mashtaka matatu yaliyokuwa yanamkabili. Hukumu hiyo imesomwa leo Mei 29, 2020 na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi baada ya kuridhika na ushahidi wa mashahidi 15 wa upande wa mashtaka na kuzingatia utetezi wa Zitto pamoja na mashahidi wake 7. Akisoma hukumu hiyo leo, Hakimu Shaidi amesema maneno aliyotoa Zitto hayana ukweli, makali na magumu mno ambayo yameshindwa kuthibitishwa kwenye utetezi. Maneno ambayo hayana ushahidi wa kutosha, hakuna palipothibitishwa kwamba askari wamemuua nani, na ushahidi unaonesha tukio hilo lilifanyika alfajiri, muda ambao huwezi kusema nani alimuua nani. Maneno yalikuwa strong, maneno serious, maana watu 100 kufa sio kitu kidogo, mpaka kutaja watu wa kabila fulani ni sawa na kuwasha moto kwenye nyasi kavu, amesema Hakimu Shaidi. Hakimu Shaidi ameongeza kuwa jamii ina watu wenye uelewa tofauti kutokana na uwezo wa kuchuja maneno, hivyo kila mmoja anaweza kuchuja maneno kwa kadri anavyoweza. Hivyo Hakimu Shaidi amesema anamtia hatiani Zitto na kumtaka asiandike wala kutoa maneno ya uchochezi kwa muda wa mwaka mmoja. Ieleweke kuwa sisi sote wa Tanzania tumlee mama yetu amani. Hata ninyi wanasiasa mna wajibu mkubwa wa kumtunza. Mmezoea kusema kwenye mitandao kuwa mahakama ya Kisutu imegeuka TRA, hivyo mimi na kuhukumu kutoandika wala kutoa maneno ya uchochezi kwa muda wa mwaka mmoja. Aidha, Hakimu Shaidi amesema kuwa kama kuna upande mwingine haujaridhika na hukumu hiyo, milango ya kukata rufaa ipo wazi. Awali, wakili wa serikali Mkude aliomba mahakama kumpatia Zitto adhabu kali ili iwe fundisho kwake na kwa wengine. Hata hivyo, wakili wa utetezi Frank Mwakibolwa ameiomba mahakama kutotoa adhabu kali kwa kuwa mshtakiwa ni baba wa watoto wadogo wanne na kwamba hajawahi kuwa na rekodi za jinai kwenye mahakama. Katika kesi hiyo iliyosikilizwa kwa takriban mwaka mmoja na nusu, upande wa mashtaka uliongozwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka aliyekuwa akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga, huku Zitto akitetewa na mawakili Jebra Kambole, Frank Mwakibolwa na Boniface Mapunda. Hata hivyo, hukumu hiyo imesomwa na kupokelewa na wakili wa serikali mkuu Renatus Mkude pamoja na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon. Aidha, wakati wa kipindi cha usikilizwaji wa kesi hiyo, upande wa mashtaka uliwasilisha mahakamani hapo vielelezo vya nyaraka na video inayodaiwa kurekodiwa na askari mpelelezi Sergeant James kwenye mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam Oktoba 28, 2018. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe.
Mimi naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao tulikuwa tunamtetea ndugu Zitto Zuberi Kabwe, niko pamoja na Bonifasia Mapunda. Kimsingi kesi leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi juu ya shauri ambalo lilikuwa linamkabili kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na mahakama baada ya kusikiliza hoja zote za pande mbili, ndugu Zitto Zuberi Kabwe amekutwa na hatia ya makosa ya uchochezi kwa makosa yote mawili na kupewa adhabu ambayo anatakiwa asitende kosa la jinai la uchochezi ndani ya mwaka mmoja. Kimsingi uamuzi tumeusikiliza na tumeuona. Sisi kama mawakili tumeona kwamba ni uamuzi ambao mwisho wa siku unatakiwa kukatiwa rufaa. Kwa hiyo sisi tutajadiliana, tutaukatia rufaa twende Mahakama Kuu, kwa sababu mwisho wa siku tunachoangalia hapo ni kuwa na rekodi ya kukutwa na hatia tayari, hata kama atakuwa amekaa nje kwa kipindi hicho na kutotenda kosa la uchochezi. Kwa mwanasiasa kufanya uchochezi ni swala la kawaida sana, ni ajali za kisiasa zinatokea. Kwa hiyo tutakatia rufaa na yeye kama kiongozi wa chama ataendelea kufanya kazi zake kama kiongozi wa chama, na baada ya mwaka mmoja tutaangalia nini kitafuata, lakini tutachukua hatua hizo za kisheria kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A inasema kama hujaridhika na maamuzi yoyote unaweza kukata rufaa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kukata rufaa tuone Mahakama Kuu itasema nini, lakini sisi hatujaridhika na hayo maamuzi.
Na hii ni sana kusema kwamba ni kifungo cha nje.
Ni kifungo cha nje ambacho kina masharti, na masharti hayo ni kutotenda kosa la uchochezi ndani ya mwaka mmoja, na sheria ndio inaelekeza hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ataendelea kufanya kazi zake za kisiasa, uchochezi utatafsiriwa na mahakama. Kwa hiyo hata kama itatokea ametuhumiwa kwa kosa jingine la uchochezi, tutakuja mahakamani, tutasikilizwa, akikutwa na hatia then hichi kifungo ndo anaweza akabadilishiwa kifungo hichi ambacho.